Yourself, this is a very key verse. Take heed therefore to yourself and to all the flock over which the Holy Spirit has made you an overseer, to feed the church of God, which he has purchased with his own blood. For I know, angalia hii verse number 29, I know this, that after my departure shall grievous wolves, mbwa mwitu wakali, shall enter amongst you, and they shall spare not the flock. Also of your own self, miongoni mwenu pia anasema ya kwamba also of your own self shall men rise, speaking perverse things, perverse, Hymenaeus and Philetus. They shall speak perverse things, mambo ambayo haina msimamo, maneno ambayo haina Yesu ndani yake. Watainuka watakaozungumza maneno ambayo haina imani ya Kristo Yesu, so that they may draw away disciples after them. Every word which is spoken to you, it shall affect your faith. Anawaambia kwamba ninajua mimi nimewahubiria neno la Mungu, nimeshuhudia habari ya Yesu Kristo na ninaenda zangu, lakini najua nitakapoenenda, umbwa mwitu, manabii wa uongo watakuja, na nia yao ni gani? Na pia miongoni mwenu manabii wa uongo watainuka, nia yao ni gani? Ili waweze kuwatoa kwa imani ya Yesu Kristo muwaelekee wao, that you become followers of men and not followers of Christ. Followers of men, they believe in men, not in Christ. They follow men, not Christ. They follow their words, words of men, not the word of Jesus Christ. The true faith, we follow Jesus. We become slaves of Jesus. We follow the word of Jesus Christ. And therefore, the faith of Jesus Christ is created inside of us. Don't follow words of men and words of people. They shall bring about destruction over your life. Itaharibu tu maisha yako. Usifuate maneno ya watu ambao haina msingi wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maandiko yanasema kwamba mahali pengine Paulo alienda akahubiri Injili ya Yesu Kristo ni Berea. And the Bereans were very keen. Walisikiliza all what Paul taught. And when they went home, they took the word of God and they searched diligently to see if what Paul has preached is in the word of God. That is why it is advisable for you to read the word of God. Soma neno la Mungu katikati ya wiki. Acha kusoma neno la Mungu Sunday peke yake. Na mnapotoka hapa Sunday mahali unaweka Biblia mpaka Sunday ijayo ndio utachukua. Soma neno la Mungu daily. It shall create faith in you. The days that you are living are very evil days.